Sahau kuna wakati ulinibariki, nikumbushe ili nikushukuru. Nitakurudishia nini Bwana kwa unayonitendea, maana ni makuu mno, hata siwezi eleza. Kuna wakati naanguka, nalemewa, waniinua na kuniambia songa mbele. Nitakurudishia nini Bwana kwa unayonitendea, maana ni makuu mno, hata siwezi eleza. Kuna wakati naanguka, nalemewa, waniinua na kuniambia songa mbele. Haliwezi zidi uwezo wangu. Hakuna baba ambaye mwanaye akiomba mkate yeye akampa jiwe, au akiomba samaki ampe nyoka. Ndivyo ulivyo muumbaji wetu. Naimba wimbo huu nikishukuru kwa yote unayozidi nitendea. Maana ni makuu mno, hata siwezi eleza. Kuna wakati naanguka, nalemewa, waniinua na kuniambia songa mbele. Nitakurudishia nini Bwana kwa unayonitendea, maana ni makuu mno, hata siwezi eleza. Kuna wakati naanguka, nalemewa, waniinua na kuniambia songa mbele.
Hivi vibustani tu ni vichache mnavyolimalima humo, mnapata nyanya chungu, mnapata mlenda na ni vichache tu naimiwa, lakini vingi vinatoka nje nje kidogo kuelekea Misungwi na maeneo mengine, isipokuwa watu wa jijini Mwanza na Bariadi mjini. Niliwaeleza watu wa vijijini, maana vijijini tunafanya kazi. Walichowashinda ni kitu kimoja, wana akili na mipango. Ndio maana utajiri wote unaotoka Simiyu, mifumo ya kibepari iko duniani. Wako mabepari wakubwa. Mara nyingi watu wanataka wazungumze habari ya wale mabepari wakubwa, yale mataifa makubwa, lakini katika miji kama hii ya Mwanza nationwide, ubepari ukizidi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bepari anatumia akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni masuala ya mipango. Wao wakiwa na eneo dogo, nilienda mahali fulani kwa nafanya makambi, eneo lilikuwa ni dogo. Sasa kanisa limekusanya watu wenye vipaji na karama mbalimbali, hii professionalism mbalimbali. Hawa ni mainjinia, hawa ni walimu, hawa ni wanasheria, hawa ni watu gani, hawa ni ugavi. Safari ni kama ile meli ya Yesu imekusanya watu mbalimbali, inapaswa iwatangazie watu wake ya kwamba baharini bila Yesu pamoja na hizo professionalism hatuwezi kuvuka bahari. Mpaka tuwe na Yesu, mpaka tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu. Inawezekana wewe professional yako inafanya kazi vizuri sana na inalipa vizuri. Ukiona wenzako wanasema ili kanisa bila mimi na fulani mambo hayawezi kwenda, lazima tutegemee sisi. Hilo kanisa la awali la mitume litajaribu kukanyaga hivi, litasita gazi, litashindwa kwenda. Nasema hapa kwa kweli kuna uzito mkubwa, haiwezekani, hawatapiga hatua ya pili. Anaelezwa watajisikia ni wavivu, wamechoka, wamepungukiwa na kitu fulani. Watadai wanamhitaji Yesu, wanamhitaji Roho Mtakatifu awe ndani yao, ndipo waweze kuanza safari yao ya kimishonari tena. Hivyo Roho Mtakatifu sharti aje, maana wanajihisi na wanajitambua kwamba wao wana uwezo wao waliopewa na Mungu wa kawaida tu ambao hata mvuta bangi nao, wanapaswa wapewe uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema kanisa la mitume lingeliulizwa, anasema ndilo jibu lao. Mbali, kila kitu kiko sawa, kimebiperfumed vizuri, kila kitu Anasema ukilichukua kanisa la mwisho ulinyang'anye Roho Mtakatifu.